Battle ya rappers wa Bongo dhidi ya KHALIGRAPH JONES bado inaendelea. Tunaona wasanii wengi sana wakiachia ngoma wakimdiss Khali kwa kile ambacho amekianzisha, lakini pia baadhi ya Wakenya vile vile wakiingilia kati jambo hili, huku TZ pia tunaona watu wengi pia wakiliingilia kati, kila mmoja akizungumza la kwake. Sasa limemfikia DC wa Instagram Mwijaku. Yeye pia bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna video ameshare akizungumza, unafahamu kile ambacho kinaendelea. Kwa upande wa Mwijaku pia ametoa ujumbe wake kwenda kwa ndugu zake wa Kenya kwa hiki ambacho tunakiona mtandaoni sasa hivi. Sasa nakuachia video hii uitazame kumsikiliza Mwijaku ni kipi ambacho pengine amezungumza katika issue hii, alafu tuambie tu mtazamo wako ni upi kwa hiki ambacho Mwijaku amekizungumza hapa.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oi, Wakenya, Kenyans, naona sasa mnavuka mipaka. You have to respect us. Wakenya kwenye upande wa entertainment mnatakiwa mtuheshimu sisi. You guys, you have to respect. Huyo Khaligraph na huyo mwingine mlopokaji lopokaji na sura kama nguruwe, kuweni na heshima na Watanzania. Sisi ndio watu wa kwanza tumehakikisha mziki wenu unatambulika kupitia Bongo Flava. Sisi hapa. Mnakumbuka AY ndo alimtoa Amani, mziki wenu ukafahamika. Mbali na hapo, Mwambino amemsaidia huyo Natasha huyo mpaka miziki yenu inafahamika. Leo mnakaa mnalegeza legeza midomo. Sisi Watanzania tunajua nini tunakifanya. Ushawahi kumwona Mtanzania anaandamana kwa sababu ya ugali unga kupanda bei? Nyinyi hadi sasa hivi mnaandamana kwa kuungana mabarabarani kisa tu unga umepanda bei. Sisi tumeshavuka huko. Nyinyi bado mpo chini sana. Mpo chini. Sisi tumewazidi kimziki, tumewazidi kimaendeleo, tumewazidi hata thinking capacity ya kwetu sisi kubwa. Huwezi kumkuta Mtanzania anaandamana eti kisa mchele umepanda bei au sukari imepanda bei au sijui unga ugali umepanda bei. Fanya kazi. Nyinyi bado mnaandamana vitu kupanda bei. Tumeshatoka huko sisi. Huko tumeshavuka. Kwa hiyo you have to respect us. You have to learn. Nyinyi mnatakiwa mjifunze kupitia sisi. Mnakaa mnalegeza midomo tu, oh, we Khaligraph, sijui Khaligraph. Unapata wapi nguvu ya ujasiri wa kuidisi hip hop ya Bongo? Wewe unajua hip hop ya Bongo ilivyotengeneza misingi katika maendeleo ya nchi yetu. Leo mnakaa mnalegeza legeza midomo. I warn you. Sitaongea sana. Wewe una Shishi, njoo kwanza. Njoo Shishi. Wewe unamjua Shishi Baby wewe? Wewe Khaligraph unamjua Shishi Baby? Naambia respect Wakenya, tuheshimuni huyu. Tuheshimuni. Mnakaa mnanyosha nyosha midomo, mnanyosha midomo. Nyinyi mnaweza kuongea kama sisi? Mnaweza kuongea kama sisi nyie? Nyinyi bado mawazo yenu hayajafunguka. Mnaandamana kuhusu matumbo. Sisi huwezi kumkuta Mtanzania anaandamana kuhusu tumbo. Eti unga umepanda bei, mahindi yamepanda bei, mchele umepanda bei, unaandamana. Why? Fanya kazi. I warn you, this is the last one. Nisisikie mmoja wetu anainuka analopoka. Sisi tunatembea na dada zenu, tunatembea na dada zenu ili nyinyi uweze kupenetrate kuanzia kwa Amani kule mpaka Tanasha. Nyinyi niambieni, Mkenya gani katembea na mwanamke wa Bongo? Mkenya gani ametembea na mwanamke wa Bongo? Kwa sababu tunawavalue nyinyi ni low learners. Huwezi kumkuta mwanamke huko akapapatika na Wakenya. Respect us. Oi, Wakenya, Kenyans, naona sasa mnavuka mipaka. You have to respect us. Wakenya kwenye upande wa entertainment mnatakiwa mtuheshimu sisi. You guys, you have to respect. Huyo Khaligraph na huyo mwingine mlopokaji lopokaji na sura kama nguruwe, kuweni na heshima na Watanzania. Sisi ndio watu wa kwanza tumehakikisha mziki wenu unatambulika kupitia Bongo Flava. Sisi hapa. Mnakumbuka AY ndo alimtoa Amani, mziki wenu ukafahamika. Mbali na hapo, Mwambino amemsaidia huyo Natasha huyo mpaka miziki yenu inafahamika. Leo mnakaa mnalegeza legeza midomo. Sisi Watanzania tunajua nini tunakifanya. Ushawahi kumwona Mtanzania anaandamana kwa sababu ya ugali unga kupanda bei? Nyinyi hadi sasa hivi mnaandamana kwa kuungana mabarabarani kisa tu unga umepanda bei. Sisi tumeshavuka huko. Nyinyi bado mpo chini sana. Mpo chini. Sisi tumewazidi kimziki, tumewazidi kimaendeleo, tumewazidi hata thinking capacity ya kwetu sisi kubwa. Huwezi kumkuta Mtanzania anaandamana eti kisa mchele umepanda bei au sukari imepanda bei au sijui unga ugali umepanda bei. Fanya kazi. Nyinyi bado mnaandamana vitu kupanda bei. Tumeshatoka huko sisi. Huko tumeshavuka. Kwa hiyo you have to respect us. You have to learn. Nyinyi mnatakiwa mjifunze kupitia sisi. Mnakaa mnalegeza midomo tu, oh, we Khaligraph, sijui Khaligraph. Unapata wapi nguvu ya ujasiri wa kuidisi hip hop ya Bongo? Wewe unajua hip hop ya Bongo ilivyotengeneza misingi katika maendeleo ya nchi yetu. Leo mnakaa mnalegeza legeza midomo. I warn you. Sitaongea sana. Wewe una Shishi, njoo kwanza. Njoo Shishi. Wewe unamjua Shishi Baby wewe?
Wewe Khaligraph unamjua Shishi Baby? Naambia respect Wakenya, tuheshimuni huyu. Tuheshimuni. Mnakaa mnanyosha nyosha midomo, mnanyosha midomo. Nyinyi mnaweza kuongea kama sisi? Mnaweza kuongea kama sisi nyie? Nyinyi bado mawazo yenu hayajafunguka. Mnaandamana kuhusu matumbo. Sisi huwezi kumkuta Mtanzania anaandamana kuhusu tumbo. Eti unga umepanda bei, mahindi yamepanda bei, mchele umepanda bei, unaandamana. Why? Fanya kazi. I warn you, this is the last one. Nisisikie mmoja wetu anainuka analopoka. Sisi tunatembea na dada zenu, tunatembea na dada zenu ili nyinyi muweze kupenetrate kuanzia kwa Amani kule mpaka Tanasha. Nyinyi niambieni, Mkenya gani katembea huko na mwanamke wa Bongo? Mkenya gani ametembea na mwanamke wa Bongo? Kwa sababu tunawavalue nyinyi ni low learners. Huwezi kumkuta mwanamke huko akapapatika na Wakenya. Respect us. Oi, Wakenya, Kenyans, naona sasa mnavuka mipaka. You have to respect us. Wakenya kwenye upande wa entertainment mnatakiwa mtuheshimu sisi. You guys, you have to respect. Huyo Khaligraph na huyo mwingine mlopokaji lopokaji ana sura kama nguruwe, kuweni na heshima na Watanzania. Sisi ndio watu wa kwanza tumehakikisha mziki wenu unatambulika kupitia Bongo Flava. Sisi hapa mnakumbuka AY ndo alimtoa Amani, mziki wenu ukafahamika. Mbali na hapo, Mwambino amemsaidia huyo Natasha huyo, mpaka miziki yenu inafahamika. Leo mnakaa mnalegeza legeza midomo. Sisi Watanzania tunajua nini tunakifanya. Ushawahi kumwona Mtanzania anaandamana kwa sababu ya ugali, unga kupanda bei? Nyinyi hadi sasa hivi mnaandamana kwa kuungana mabarabarani kisa tu unga umepanda bei. Sisi tumeshavuka huko. Nyinyi bado mpo chini sana, mpo chini. Sisi tumewazidi kimziki, tumewazidi kimaendeleo, tumewazidi hata thinking capacity ya kwetu sisi kubwa. Huwezi kumkuta Mtanzania anaandamana eti kisa mchele umepanda bei au sukari imepanda bei au sijui unga ugali umepanda bei. Fanya kazi. Nyinyi bado mnaandamana vitu kupanda bei. Tumeshatoka huko sisi, huko tumeshavuka. Kwa hiyo you have to respect us, you have to learn. Nyinyi mnatakiwa mjifunze kupitia sisi. Mnakaa mnalegeza midomo tu, oh, we Khaligraph, sijui Khaligraph. Unapata wapi nguvu ya ujasiri wa kuidisi hip hop ya Bongo? Wewe unajua hip hop ya Bongo ilivyotengeneza misingi katika maendeleo ya nchi yetu. Leo mnakaa mnalegeza legeza midomo. I warn you.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.